Ndugu zangu, hizo ni footage za CCTV camera kama mnavyomuona, huyu aliyekuwa reception hapo ni mtu wa mapokezi, lakini kama unavyoona kuna wababa wawili pale wanaonekana, mmoja kavaa shati ya damu ya mzee, kuna mwingine kavaa shati hii hapo ni mlinzi wa hiyo sehemu, na huyo ambaye anaonekana hapo anaingia huku anaongea na simu, huyo ni mwizi. Huyo ni mwizi, anaendelea kuzuga hapo, anamsogelea mtu wa mapokezi, bado anaendelea kuzungumza na simu, lakini kwa julikani anazungumza na nani hapo. Amekata simu yake. Baada ya kukata simu yake anarudisha tena simu yake sikioni kama mnavyoona, bado anaendelea kuzungumza na simu, lakini huyo anayezungumza na simu hapo ni mwizi. Kwa kifupi, alikuwa anachora mazingira ya eneo hilo yapoje. Kama anavyoonekana, anatoka nje, anafungua mlango. Huyo jamaa wa reception hapo mnamuona anatoka kidogo, na ule mlinzi sasa ambaye alikuwa ameingia mara ya kwanza naye anatoka nje. Mtu wa reception pale anakaa kwenye kiti, wale jamaa wanatoka akiwa pamoja na yule mwizi, wanaondoka. Amebakia sasa mtu wa reception kama ambavyo anaonekana kwenye CCTV. Lakini baadaye yule kamanda ama mlinzi wa jengo lile anaonekana hapo amesimama akimpa maelekezo. Lakini footage ya pili huku inaonesha sasa, inaonekana wale watu ambao walikuwa wakiwasiliana nao sasa wameshaingia ndani, kwa maana ya vyumbani. Sasa ameingia anajaribu kuchungulia chungulia akiwa ameshika tochi mkononi pamoja na simu, anachungulia milango namna kama imefungwa ama haijafungwa. Huyo ukumbuke ni mwizi, anajitahidi kuangalia milango jinsi ilivyo na jinsi ilivyofungwa, na hapo ameshatazama vizuri, mkononi akiwa ameshika tochi kama mnavyoona, anachungulia vizuri kabisa kwa umakini. Hapo anatoka kwa nje. Inaonekana alikuwa anaangalia vizuri eneo la vitasa la mlango jinsi lilivyo.